Katika tendo la kutabaruku kanisa, tunaona lipo tendo moja la kuweka yale masalia katika altare, masalia ya mtakatifu husika wa somo wa parokia husika. Sijui kwa namna nyingine unaweza ukalielezeaje tendo hili kwamba lina maana gani au ni ishara gani? Na je, masalia hupatikana kwa makanisa yote ama kuna wengine huwa inakosekana masalia ya watakatifu hao?
Kuweka masalia manake ni watakatifu wakae pamoja na sisi, wasali pamoja na sisi, kutuombea kwenye kanisa hilo. Sasa kuna makanisa mengine ambayo haiwezekani kupata masalia yake. Mojawapo ni hili la kwetu. Kupata masalia ya Mama Bikira Maria ni mtihani. Au kanisa la Roho Mtakatifu, kupata masalia ya Roho Mtakatifu ni mtihani. Au kanisa la Utatu Mtakatifu, kupata masalia ni mtihani. Au kanisa la Ekaristi Takatifu, utapataje masalia yake? Kwa mfano la kwetu Bikira Maria alipalizwa mbinguni mwili na roho. Lakini masalia tunaweka sio lazima yawe ya ule mtakatifu wa au somo wa hilo kanisa. Tunaweza tukaweka masalia mengine. Mtakatifu maana yake ni mtu yuko mbinguni, yani amesha kwenda mbinguni. Kwa hiyo anatuombea. Kwa hiyo tunaweza kuweka masalia ya mtakatifu mwingine kwenye hilo kanisa. La msingi yawe ni masalia. Lakini lingekuwa linapendeza zaidi kama kweli mnaweza mkapata masalia ya yule mtakatifu wa kanisa lenu. Sasa kwa mfano sisi tumebahatika tumepata masalia ya Mtakatifu Josephine Bakhita, kwa hiyo tutaweka masalia hayo kwenye altari yetu. Kwa sababu yale ya Bikira Maria kusema ukweli hatuwezi kuyapata. Kuna makanisa ambayo yametabarukiwa bila kuweka masalia. Masalia sio lazima yani uweke masalia. Maana inawezekana ukayakosa. Sasa ukiyakosa utafanyaje? Utaacha kanisa lisiwekwe wakfu. Hiyo kuyaweka inapendeza zaidi, lakini kama yanakosekana basi sio kwamba kanisa hilo halitakuwa takatifu, hapana. Lakini yakiwepo inakuwa mnaongeza uzito zaidi kuifanya pale mahali pawe patakatifu zaidi. Na pengine huyo mtakatifu atakuwa na sali zaidi pamoja na sisi, anatuombea zaidi ili mambo yaweze kunyooka zaidi. Labda nieleze kwa kifupi namna hiyo.
Asante sana baba.